Unajua leo baridi imekuwa nyingi sana, lakini hata hivyo umepatikana. Pokeeni salamu za baba yetu akiwa kule Kayole, ako mzima. Receive the greetings. Hey, salamu mnapokea aje? Pa, receive the greeting. Good. Ako mzima. Bado kuna shughuli za kupumzisha mchungaji, na tunaamini ya kwamba baada ya hiyo mambo yote itakuwa sawa. Nataka nilete neno la Bwana siku hii ya leo. And today, na sijui hii screen imekataa kuwaka. Iko na shida. It's okay. No problem. So, we go to the word of God, na siku hii ya leo I want to speak about the Valley of Baca. The Valley of Baca. Na kwa Kiswahili ni bonde la vilio. Bonde la vilio. The Valley of Baca. Na nianze na kusema hivi. The Valley of Baca is not a particular place in this world. Huwezi elekea pande hii ama pande ile ukutane na hiyo bonde. But in the spiritual places, there is a place called the Valley of Baca. And we are going to see from the book of Psalms chapter 84 and from verse 4 to verse 7 and 8. Na bonde la vilio ni mahali katika maisha ya mtu ambapo hufika, na wakati mwingine hata Mungu mwenyewe atakubali upitie bonde lile. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hatuna budi, as long as you are a believer, hauna budi kupatana na the Valley of Baca. Praise be to God. In one way or the other, it is a place where you can find yourself. And in fact, the Bible, the Message Bible, call it the Valley of Loneliness. The King James Version call it the Valley of Baca. But a Message Bible call it the Valley of Loneliness. Yani, ni bonde ambapo unajipata kuna upweke katika maisha yako na kuna mambo yanayoendelea katika maisha yako ambayo hata wakati mwingine huyaelewi. Licha ya kwamba unaelewa njia za Mungu, licha ya kwamba unapenda Mungu na umeokoka, sometime you get to a point in your life you don't even understand what is happening in your own life. Praise be to God. It is called the Valley of Baca. Can we go to the book of Psalms chapter 84 and from verse 4? Now, King James Version says this: "Blessed are they that dwell in thy house, they will be still praising thee. Blessed is the man whose strength is in thee, in whose heart are the ways of them, who passing through the valley of Baca." This is the valley we are talking about. "Who passing through the valley of Baca, make it a well." Make it what? Make it what? "The rain also filleth the pools. They go from strength to strength. Every one of them in the Zion appeareth before God. O Lord God of hosts, hear my prayer. Give ear, O God of Jacob." Bwana alibariki neno lake. Ningetaka nisome kwa Kiswahili. Bali, mstari wa 4, bali wenye busara watalitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wacha nisome ile Kiswahili iko pale, inasema heri wale wanaokaa nyumbani mwako, wanaokusifu wewe daima. Heri ni wale ambao nguvu zao ziko kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwao. Wanapopita katika bonde la Baka, hulifanya mahali pa chemichemi, pia mvua za vuli hulijaza kwa madimbwi. Huendelea toka nguvu hadi nguvu, hadi kila mmoja afikapo mbele za Mungu huko Sayuni. Mstari wa 8. E Bwana Mungu mwenye nguvu zote, sikia maombi yangu, nisikilize ewe Mungu wa Yakobo. Bonde la vilio ama the Valley of Baca. Na ukisoma in the Message Bible inasema the Valley of Loneliness. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na katika bonde hili wakati mwingi utaweza kujipata katika bonde la vilio. Na Biblia inasema ya kwamba utakapojipata mahali pale, Biblia inasema ya kwamba na upafanye mahali pa chemichemi. Amen. Na upafanye mahali pa chemichemi. Hata kama ni bonde la vilio, upafanye mahali pa chemichemi. Praise be to God. Na mahali ambapo tunaongea kuhusu bonde la vilio, ni wakati katika maisha yako unaweza kujipata mambo ambayo uliyoyafurahia sana hauyafurahii tena. Watu ambao waliokuwa karibu na wewe hauwaoni tena. Hayo mambo hufanyika wakati mtu ameingia katika bonde la vilio. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati uko katika bonde ya kilio ama bonde la vilio, ni kwamba mambo ambayo huyaona yakifanyika ama yakiendelea katika maisha yako ni mambo ambayo hauyapendi hata wewe mwenyewe. Praise be to God. Sijui kama umeokoka kwa muda alafu haupendi maisha ambayo unaishi kama mtu ameokoka. Hello? Bwana asifiwe. Haupendi yale maisha ambayo unaishi licha ya kuwa umeokoka. I don't know whether you have ever found yourself in such a kind of a situation. Inaitwa bonde la vilio. Ni kumaanisha kila mmoja wetu anaweza kujipata katika bonde la vilio. Nataka tuangalie ni mambo gani ambayo hufanyika na ni kazi gani ambayo Mungu hufanyia mtu akiwa katika bonde la vilio. What happens in the valley of Baca? Ni kwa sababu si kumaanisha Mungu huwa anatuacha wakati mtu ameingia katika bonde la vilio. But I want to tell you, at some point in our lives, you may find yourself in the valley of Baca. This is a place whereby ukiangalia maisha uliyoyaishi na maisha ambayo uko nayo sasa, kabisa haupendi. Unatamani zile siku ulikuwa na ushindi. Unatamani zile siku unaona ni kama kulikuwa na neema fulani. Unatamani zile siku ambazo kulikuwa na ushindi fulani katika maisha yako. Unatamani ile kazi uliyokuwa naifanya. But some point in our lives, God will push you to the valley of Baca. A place, a valley, a place where men cannot hear your cry, where men cannot come for your help, and when men cannot answer your call. But why does God allow men to go through the valley of Baca? Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa, praise the Lord. Siku hizi wakati mwingine zinakuja katika maisha yetu, utajipata katika bonde la kilio. Lakini uzuri ni huu, kuna mambo Mungu ama kuna kazi Mungu huwa anafanyia mtu wakati ako katika bonde ya kilio. These are the times you try to cry unto men and nobody can come to your rescue. Wakati unajaribu kutafuta msaada, hakuna mahali msaada wako unapatikana. So number one thing that happened when you are in the valley of Baca, it is God teaching you to trust only in him. Amen. Mungu mara nyingi atakufundisha kumtumainia wakati uko katika bonde la vilio. Mara nyingi hatuwezi kumtumainia Mungu wakati mambo tunaona ushindi katika maisha yetu. Amen. Unajua, for example, kama uko na kazi kwa mfano na mtu mwingine hana kazi, Kwako hiyo kazi yaweza kosa kukaa kama muujiza, lakini yule ambaye hana akipata ni muujiza. Amen. Yule ambaye atakaa kuwa na praises in her life ni yule ambaye hakuwa nayo ambapo amepata. Lakini yule ambaye ako nacho huweza akawa hana sifa nyingi kwa sababu tayari ako nacho. That is why God teaches us to trust in him in the valley of Baca. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza ambalo hufanyika katika bonde la vilio ni Mungu kutufundisha kuwa na nguvu ya kustahimili. God teaches you how to persevere. That is number one. Praise be to God. Ukiangalia ule mstari wa 4, heri wakao nyumbani mwako wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. I want to tell you something today. Wakati mtu anapita katika bonde la vilio, Mungu huwa anakujenga ili uwe na uwezo wa kustahimili na uwe na uwezo wa kusimama imara. Jina la Bwana litukuzwe. Ili yale mambo yaliyowashinda wengine kwako uyashinde. Yale mambo yaliyofanya watu wengine waanguke kwako uyashinde. But it can only happen in the valley of Baca. Yaani laweza tu kufanyika katika bonde la vilio. Hapo ndipo Mungu hupatia mtu nguvu ya kushinda mambo ambayo wengine walishindwa. Hapo ndipo Mungu hupatia mtu ushuhuda wa watu ambao hawana ule ushuhuda. Praise be to God. Na jambo lingine ambalo ni la maana na ningependa ulishike sana ni mstari wa 5 ambao unasema hivi: heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. That is very important. Ya kwamba Mungu anaweza kukusukuma katika bonde la kilio ndio uweze kuwa na moyo utakaoshika njia ziendazo Sayuni. Hallelujah. I want to tell you for sure, kwa sababu tunakuja kanisani na hata tunaabudu vizuri, si kumaanisha tumeshika njia ziendazo Sayuni. It is not. Kwa hivyo mara kwa mara Mungu atatusukuma katika bonde la vilio ndio mioyo yetu iweze kushika njia ziendazo Sayuni. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na mtu atakapofika kwamba ameshika njia ziendazo Sayuni, ni mambo gani ambayo huwa yanamfuata? Yule ni mtu ambaye hata apite jambo linakaa namna gani, bado anasimama na kulitukuza jina lake Bwana. Bado anasimama na kusema bado nitazidi kumtumainia Mungu. Ni kwa sababu umezishika njia ziendazo Sayuni. Na kwa sababu sisi ni wanadamu, sometime we will not get to understand the ways of the Lord in an easy way. Na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Ati njia ziendazo Sayuni ziwe ndani ya moyo wako. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu unaona kuna mambo mazito katika taifa letu, bado acha nikuambie kuna mambo Mungu anakusudia sana sana kwa ajili ya kanisa lake. Mambo fulani yajengeke ndani ya wale wanaomwamini. It is not just in, you know, we are not just going through these struggles just for the sake of it. Kuna mambo Mungu anataka yajengeke kwako. Na usiwahi danganya moyo wako ya kwamba ati umeshika sana amri za Mungu. Hapana. Bado kuna mambo Mungu anataka yajengeke ndani ya moyo wako. Kuna mambo Mungu anataka kanisa iweze kuyakamata na kuyazingatia, yawe kama msingi utakaosimamisha kazi ya Mungu kwa ajili ya mahali Mungu anapotupeleka, kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Na kwa sababu hiyo, Biblia inasema ya kwamba katika bonde la vilio kuwe na chemichemi Na baada ya hiyo kuwe kuna uwezo wa kujengeka njia ziendazo Zayuni. Praise be to God. Njia ziendazo Zayuni zikijengeka ndani ya mtu, mtu huwa ana uwezo wa kustahimili, mtu huwa ana capacity ya kusimamisha imani dhidi ya dhoruba na dhidi ya changamoto. Praise be to God. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu hangetaka ubaki milele katika bonde la vilio. Hiyo sio mapenzi yake. Lakini nikuambie hivi, ukiwa mgumu wa kushika njia ziendazo mbinguni, bonde la vilio linaweza kukawia kawia. Unaweza kukawia kawia katika bonde ya vilio ukikosa kushika njia za Zayuni ama ziendazo Sayuni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Lakini yule mtu atakayeshika hizi njia ziendazo Zayuni ni kwamba atapata nguvu ya kustahimili, atapata nguvu ya kushinda. Usione kuachiliwa na Mungu, usione kunyamaziwa na Mungu, usione Mungu ambaye hakupendi. Kuna njia ziendazo Zayuni anataka zijengeke ndani yako, anataka ziwe sehemu ya imani yako. Kuna mambo anataka uwe nayo, na kwa sababu Mungu anakupenda sana, he will continue pushing you until you get his ways in your heart, until you understand his ways in your heart. Praise the Lord. Mara nyingi si kwamba mambo ikiharibika ni shetani. Mara nyingi mambo ikienda kombo si kwamba ni shetani, lakini kuna wakati mwingine Mungu ataruhusu mambo ikuharibikie, ndio uruhusu njia ziendazo mbinguni zijengeke ndani yako, ndio uwe na kuelewa ambapo hakuna watu wengine. Praise be to God. Ndio njia ziendazo mbinguni zijengeke ndani yako. Wakati mwingine mambo itaharibika, kazi itasimama, uliowategemea watanyamaza. Ndio wewe uwe na moyo utakaoshika njia ziendazo mbinguni. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, ukikataa kuzishika hizi njia, unaweza kawia katika bonde la vilio. Na ukweli ni kwamba katika hilo bonde utapata kwamba una machungu mengi, unalaumu watu, unawarushia maneno. Lakini ukweli ni kwamba kuna njia Mungu anatazamia zijengeke ndani yako, na zikishajengeka basi Biblia inasema ya kwamba katika hilo bonde kuanze kuwa na chemichemi, kuanze kuwa na tumaini, kuanze kuwa na ushindi. Praise be to God. Ukweli ni kwamba kuna shangwe katika bonde la vilio. Lakini itapatikana namna gani? Itapatikana tu wakati utakapokubali njia ziendazo mbinguni zijengeke kikamilifu ndani yako. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo hufanyika katika bonde la vilio ni kitu inaitwa refinement. Refinement ni kama kutengenezwa upya. Refinement ni kama kutengenezwa upya ama kulainishwa tena. Biblia inasema ya kwamba dhahabu hupitia katika moto ndio iitwe dhahabu. Kwa hivyo dhahabu inakaa kama mawe yale ya kawaida, lakini ikishapitia moto ndio inaitwa dhahabu. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo jambo lingine ambalo huwa linafanyika ni kwamba Mungu huwa anakufanya refined ama anakufanya upya. Na ni katika bonde la vilio atakufinya, akutengeneze hadi kile ambacho ni kiovu ndani yako kiondoke, kile ambacho hakipendi kiondoke. Unajua Mungu huwa anatupatia nafasi ya kushughulikia maisha yetu, ya kudeal na sisi wenyewe. God will always give us a chance.
Mungu atakupatia nafasi ushughulikie hiyo kiburi unakuanga nayo, ushughulikie hiyo majivuno unakuanga nayo, ushughulikie hiyo hasira unakuanga nayo. Lakini kama hautaishughulikia, anaweza kukusukuma katika bonde la vilio. Yeye mwenyewe akutengeneze, yeye mwenyewe akufinye. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukichukua dimu uifinye, inatoanga maji matamu ama machungu? Ndimu inatoanga maji matamu ama machungu? Kwa nini inatoa machungu? Kwa sababu ni dimu na kwa sababu umeifinya. Usipoifinya haiwezi toa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Usipoifinya haiwezi toa. Wapendwa, wacheni niwaambie, Mungu angependa akutumie, Mungu angependa akuinue, lakini sio vile ulivyo. Hello? Sio vile ulivyo. Angependa uwe chombo ambacho ni cha dhamana zaidi. Kwa hivyo wakati mwingine ataruhusu uchumi uharibike ndio watu wa Mungu wafinywe. Praise the Lord. That is why watu wengi huomba wakati mambo imeharibika. Watu wengi hufunga wakati mambo imeharibika. But do you know that is not the will of God? The will of God ni kwamba njia za Sayuni zikijengeka ndani yako, haulazimishwi na hali kutafuta Mungu, haulazimishwi na mambo kufunga. Unafunga kwa sababu njia ziendazo mbinguni ziko moyoni mwako. I want to tell you for sure, kama utafunga kwa sababu mambo imeharibika, bado kuna njia hazijajengeka ndani ya moyo wako. That is the truth. Na kwa sababu hiyo Mungu ataruhusu mambo yaje kwako, hali ziinuke kwako, mambo yafanyike kwako, ndio tu akusukume mahali. Yani katika hiyo hali ni kukufinya na kufinya, ndio ukubali njia ziendazo Sayuni. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukikamata na kuelewa njia ziendazo Sayuni, unajua hamtasumbuana na Mungu. Siku moja Daudi siku moja alikuwa amekibishwa na mtoto wake Absalom. Wakati huo Daudi ni mfalme. Ilikuwa ni aibu sana mfalme kufukuzwa katika ikulu na mtoto wake. Na wakati huo huo, at the same time, kukatokea jamaa mwingine ile ng'ambo alikuwa anaitwa Shimei. Shimei akaanza kurushia Daudi mawe na akaanza kumtusi na akaanza kumwaibisha mbele ya watu. Wanajeshi wa Daudi wakamwambia mfalme, hatutaruhusu wewe mfalme udhihakiwe mbele ya watu. Now listen to what the David told his men. Akawaambia, achaneni na Shimei. Mnajuaje kama ni Mungu amemtuma anidhihaki? Mumuache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, njia ziendazo Sayuni zikijengeka ndani yako, utawacha kujipigania. Haleluya. Njia hizi zikijengeka ndani yako, watu watakusengenya na wewe unaendelea na maisha yako. Bwana asifiwe. Njia hizi zikijengeka ndani yako, watu watakudharau na bado utasimama. Wacha saa hizi tunakusengenya unakosa kukuja kanisa. Njia bado hazijajengeka mpendwa. Bado. Wacha niwaambie wapendwa wa Mungu, kuimba hapa na kulia mbele za Bwana si kumaanisha njia zimejengeka. Ngoja uingie katika bonde la vilio. Hapo ndipo tutajua njia za Sayuni zimejengeka kiwango gani ndani yako. Unakwazwa tu kidogo tu, unasema sitawahi hudumu tena katika hilo kanisa. Wapendwa, kuna njia ambazo Bwana angependa zijengeke ndani yako ndio uweze kustahimili kubeba utukufu wa Mungu. Praise be to God. Na wengine Mungu atawafinyia kazini, Wengine mtafinywa katika boma zenu, wengine mtafinywa katika maono na mipango ya maisha yenu. Ndiyo njia ziendazo Sayuni zijengeke ndani ya maisha yako. Praise be to God. Daudi akiwa mfalme anasema, mnajuaje kama Shimei ni Mungu amemtuma? Mpendo, ukifika hiyo kiwango, yani watu wanakuinukia, lakini unasema inaweza kuwa ya kwamba hawa watu ni Mungu amewatuma. Do you know hata kazini Mungu ataruhusu watu wa kudhihaki. Mungu ataruhusu ndio apime tu kiwango chako, njia za Sayuni zimejengeka hadi wapi. Kwa matatu hata utachokozwa kabisa, utasukumwa kwa kona. Ndio tu Mungu akipima huyu njia za Sayuni zimejengeka hadi wapi. Praise the Lord. Mungu ataruhusu watu wanaodhihaki imani wakukaribie, uishi na wao, utembee na wao, ufanye kazi na wao. Lakini kila Mungu anachotazamia ni kwamba njia ziendazo Sayuni zimejengeka moyoni mwako hadi wapi. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu aliongozwa kama mwana kondoo aendapo kuchinjwa, na akajua kabisa ninaelekea msalabani. Lakini Biblia inasema hivi, kwa sababu ndani yake hakukuwa na hila yoyote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. I say praise the Lord. Inaitwa bonde la vilio, mahali ambapo Mungu hutengeneza watu wake, mahali ambapo Mungu angependa akutengeneze. Na ni kweli hadi sasa kuna watu Mungu bado anatazamia njia hizi zizidi kujengeka. Hiyo vita unayoipitia, hiyo changamoto unayoipitia, hayo mambo unayopigana nayo, kubali njia ziendazo Sayuni zijengeke ndani yako. Praise be to God. Utasikia jambo na utashangaa, yani ni huyu tu anaweza kuninena, of all the people. Ilikuwaje Mungu uruhusu haya maneno yatoke kwa huyu mtu? Mtu uliyedhamini sana, mtu wa karibu na wewe sana, anafanya kitu hadi wewe unashangaa. Lakini kumbuka, Mungu anapima kama njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwako. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuruhusu njia ziendazo Sayuni zijengeke moyoni mwako si kumaanisha uwe muoga. Si mambo na uoga, ni kusimama katika nafasi yako na nafasi ambayo Mungu amekutengenezea, na ukubali Bwana akupiganie na utazamie ushindi utokao kwa Bwana. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea na hata mimi ninajiombea, moyo wangu na moyo wako uruhusu njia ziendazo Sayuni zijengeke liwe liwalo. Amen. Njia ziendazo kwa Baba ziwe sehemu ya kila jambo unalolifanya. Praise be to God. Liwe sehemu ya mambo ambayo unayoyapanga katika maisha yako. Usifike mahali kama mama mmoja kule kwetu. Alikuwa ni mama wa chief na akaibiwa na mfanyikazi, na yule mfanyikazi akakamatwa. Alipokamatwa sasa, yule mama akakuja akamshika mashavu, akamchuna, akamwambia, wewe isipokuwa ni vile nimeokoka wewe. Isipokuwa ni vile nimeokoka. Praise be to God. Na wacha nikuambie, kuna mambo itakusukuma, kuna watu watakusukuma kwa kona, kuna hali zitakusukuma sana sana mbele ya watu, hadi watu waanze kukusema, ah, we ni muoga, kama ni mimi ningempiga ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ziendazo Sayuni zikijengeka ndani yako, Kuna utulivu ambao huwa unakuingia na unaweza kusubiri ushindi wa Bwana na Bwana aweze kukupigania. Praise be to God. Hata iwe ni hali gani, bado unamtazamia Mungu na kumwambia, ninajua ewe Bwana hapa utatengeneza njia. Ninajua ewe Bwana hapa sitahongana. Ninajua kuna njia itokayo mbinguni. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekaa bila kazi muda gani, usifikirie kutafuta shortcut. Wacha njia ziendazo Zayuni zijengeke ndani yako, umwaminie Bwana katika hiyo hali hadi Bwana siku moja aje katika maisha yako. Praise be to God. Na wapendwa, wacheni niwaambie, kama tutakaa katika nyumba ya Mungu na tukae katika mbele za Bwana, tuendelee kumwabudu, tuendelee kuhubiri na kufanya ibada bila kuruhusu njia ziendazo mbinguni kujengeka ndani yetu. A time is coming that God will force you to the valley of Baca. A time is coming. But before that time come, nafasi uko nayo na niko nayo, niruhusu njia ziendazo mbinguni ziingie moyoni mwangu, nizielewe, nizifahamu, niziweke maishani mwangu, ili yale yote ninayoyafanya yatokane na kwamba ninaelewa kuna mahali ninapoelekea. Praise be to God. Hata kama mambo yatakusonga namna gani, hata kama utasubiri Mungu muda gani, wacha njia ziendazo mbinguni zikuongoze kila wakati, zituongoze kila wakati wa maisha yetu. Praise be to God. In the valley of Baca, it is not that God has forsaken you. God will never forsake us. It is not that God has forgotten you, but it get to a point whereby hata Mungu mwenyewe hakuongeleshi. Na wewe sio wa kwanza kunyamaziwa na Mungu. Hata Abraham alinyamaziwa more than 10 years without a voice of God. So sometimes God may go silent, but he is not absent. Huo wakati ndio Mungu huwa anataka njia ziendazo mbinguni na njia ziendazo Sayuni ziumbike ndani yako. Praise be to God. Hata wakati huu wapendwa, kuna njia Mungu anataka ziumbike ndani ya kanisa. There are values, there are standard that God wants the church to understand. Because you know very well, God will never lower his standard. God will never change his standard. The way God is supposed to be served, he will forever remain that way. Ni sisi tuinue kiwango chetu, tufikie yale makusudio Mungu anatamani tuyafikie. Kanisa, Bwana atukuzwe. Na kwa sababu sisi tuna mioyo mizito, sometime God will even push the church to the valley of Baca where they can make a cry, and out of that cry they get to a point whereby wanasema kwamba katika bonde hili kuna chemichemi ya uzima, kuna chemichemi ya uhai. Hallelujah. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi. Do you know it is not easy to have a smile when things are not okay? It is not easy to have peace when the things ambazo zinakuzunguka hazileti amani. Sio rahisi. Lakini wakati umeruhusu amani ya Mungu itawale hali zile, you are making that valley iwe na chemichemi ya uzima. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba katika bonde lolote unalolipitia kuwe na chemichemi ya uzima katika jina la Yesu. Kuwe na chemichemi ya tumaini katika jina la Yesu. Hautaishia hapo. Amen. Huo sio mwisho wako. Hapo sipo mahali Mungu alikuwa anakuleta. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna maisha Mungu anataka uyaishi. Kuna ushindi anataka uwe nao. This is not the end of you. Being in this valley is not the end of you. It is not the end of your hope. It is not the end of your calling. It is not the end of your business. It is not the end. But in this valley, Kuna mambo Mungu anataka yatoke ndani yako, ndio njia ziendazo mbinguni zijengeke kwako wewe mwenyewe. Sometimes it's not easy. Wakati mwingine haitafanyika kwa wepesi, lakini ijapo utasukumwa katika bonde la vilio, may the Lord help you in the mighty name of Jesus. Bwana akusaidie kutoka katika bonde la vilio katika jina la Yesu. Mungu akuwezeshe kushinda katika jina la Yesu. Hatutaisha tukiwa bonde la vilio. We shall come out victorious in the mighty name of Jesus. Sio kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu zifanyazo kazi ndani yako. Praise be to God. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba mnajuaje ya kwamba Shimei ametumwa na Mungu? Mnajuaje? Kwa hivyo muache. Kwa hivyo kuna watu hata hapa kanisani watatumwa na Mungu kwa maisha yako wakuchokoze tu. Bwana asifiwe. Kuna watu hata Mungu atatuma kwa maisha yako hapa tu katikati yetu wakukwaze vizuri, uumie vizuri, usikie uchungu vizuri, na ni ndugu wa hapa kanisani. Kwanza ukiona akiibisha praise and worship, ai, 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 ai. Ai, Bwana asifiwe. Ukikumbuka vile alikukwaza, mpendwa, sikia na unisikie vizuri, kwa sababu Mungu anataka njia ziendazo mbinguni katika huo uchungu zijengeke ndani yako. Praise the Lord. Umuone kama ndugu aendaye mbinguni na umsalimie kwa upendo. Haleluya. Usimweke kwa status. Praise the Lord. Ukikwazwa kanisani, wacha kuweka kwa status. Na ukiweka ni kwa sababu njia ziendazo mbinguni hazijajengeka kwako. Praise the Lord. Na uzuri wa darasa ya Mungu ni hii. Do you know this? Ya kwamba katika ile mitihani ambayo tunafanya katika siku hizi masomo imebadilika. But sisi ambao tulisoma masomo ya Moi, si unaona mimi ni mzee? Mimi nilisoma masomo ya Moi. President Moi. Bwana asifiwe. So in those days ukianguka darasa ulikuwa unarudia. Siku hizi hawarudii, si ndio? Now hiyo darasa inakaa ya Yesu. Ufalme wa Mungu ni namna hii. Ukianguka katika ufalme huu, hakuna kulazimishwa kwenda kiwango kingine. Unabaki hapo hadi uhitimu. Praise the Lord. Kwa hivyo ukikwazwa na ndugu ama dada kanisani, utoroke kanisa, ukose kumsamehe, ujue kuna mwingine atakuja kukwaze. Na hata mwingine akikuja akukwaze, ujamu tu vile unajamu ukose kumuongelesha, utakwazwa tena. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu huwa hatulazimishi kuvuka kiwango kingine. We qualify. Praise the Lord. Lakini wakati utakapoamua ya kwamba hata kama nimekwazwa bado nitaongoza sifa, hata kama nimekwazwa bado nitaenda hiyo kanisa na niabudu Mungu, then utakuwa umehitimu. Praise the Lord. Na kwa sababu ya hivyo njia ziendazo mbinguni zitaanza kuwa zimejengeka moyoni mwako. Wapendwa, kuna mambo Mungu anataka tuwe nayo. There are some things that God would want us to have as believers. God is not happy the way you are. He wants a better person. He wants a better believer. He wants a better Christian more than the way you are. Mungu anatamani muimbaji mwema kuliko vile ulivyo. Mungu anatamani mhubiri mzuri kuliko vile nilivyo. He is looking for a better believer, a better version of you. So if you don't improve intentionally, if you don't improve intentionally, he will force you to the valley of Baca. Mahali atakufinya, akufinye vizuri. Yale mambo ulikataa kuyashughulikia, ayashughulikie yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. By the way, hata nilisikia watu wengine wakisema mahali tulikuwa wanasema, unajua mimi na huyu hatuwezani. Nikawauliza kwa nini? Wakasema sisi wote ni watu wa kiburi. Bwana asifiwe. Sisi wote ni watu wa kiburi. Na unajua hata Emmanuel anapenda kusema hivyo. But I want you to change because kiburi is not a good thing.
So hawa watu hawangeweza kukaa pamoja ati kwa sababu wote ni wakibu. Brothers and sisters, haya mambo Mungu atakufinya yaondoke. Kwa hivyo the best thing ni kuyashughulikia wakati tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia hayo mambo, Mungu amekupatia nafasi. Right now you are not having battles in life. Shughulikia yale mambo yaliyo ndani yako ili njia ziendazo Zayuni ziweze kukaa na wewe milele na daima. God wants a better version of you. God wants a better worshiper. God wants a better believer than the way you came today, than the way you are. Njia ziendazo Zayuni zijengeke kwako na ziumbike moyoni mwako. God wants a better church. But a better church can only become better if me, I am better, you are better. That is the only time we can bring up a better church. Hallelujah. Praise the Lord. Kuanzia leo wacha kusudi lako liwe hili na ombi lako liwe hili ya kwamba I am becoming better in Christ. I am becoming better. Wacha hilo liwe lengo lako ya kwamba ninafanyika bora katika imani, ninafanyika bora katika wokovu, ninafanyika bora katika kumpenda Mungu. Let it be your focus. Let it be your goal. Ya kwamba sitadidimia katika kumpenda Mungu, sitadidimia katika uaminifu. Nitazidi kumpenda jinsi mambo yalivyo. I'm becoming better in the name of Jesus. Na wakati mmoja the Bible says in the book of Daniel chapter 1 verse 19 and 20 ya kwamba Daniel became 10 times better when he was compared to other men. Praise be to God. Ninakuombea ombi hili that you become 10 times better than the non-believers that you live with. That God make you 10 times better than those who mock you. God make our church 10 times better than any other church. God make your ministry better than those who don't want to serve God. Praise be to God. It is the will of God for you to become better and better in the journey of salvation. Tusimame mbele zake Bwana katika jina la Yesu. May the Lord make your life better. May the Lord make your business better. May the Lord make your job better than the way it is. May the Lord make your money better. May the Lord make your family better. May the Lord make your destiny better than the way it is. Amen. Can we go before the Lord in the mighty name of Jesus? Na tumwambie Bwana, nisaidie nielewe njia zako. Njia ziendazo Zayuni ziumbike ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Ziumbike ndani ya maisha yangu. Njia ziendazo kwako nitazielewa. Njia ziendazo kwako Mungu nitazifahamu katika jina la Yesu Kristo. Na yale mambo ambayo inayofaa kuyashughulikia, Bwana wangu nisaidie, Bwana wangu niwezeshe, nisigoje niingie katika bonde la vilio ambapo ninaweza kufinywa. Ewe Bwana wa uzima na ewe Bwana wa baraka, I give you the glory in the mighty name of the Lord. Can you go before the Lord? Nena tu na Mungu wako, mwambie Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe kuelewa njia ziendazo Zayuni katika jina la Yesu, that in the valley of Baca I will understand in the mighty name of the Lord. Kutakuwa na chemichemi katika jina la Yesu. Kutakuwa na chemichemi katika hii changamoto, kutakuwa na chemichemi katika vita hii, katika bonde hili kutakuwa na chemichemi katika vita hii, kutakuwa na chemichemi katika haya mambo, katika msukosuko huu kutakuwa na chemichemi katika jina la Yesu. Make a cry, make a voice before the Lord, make a sound before the Lord, and tell the Lord, I know, and I know, and I know, I know, and I know, and I know there is joy in this valley. There is joy in this valley. There is a spring in this valley. In the mighty name of the Lord. There is a spring in this valley. There is a spring in this valley. There is a spring in this valley. In the mighty name of the Lord. And the Bible says they shall come from strength to strength. Watafanyika kuwa nguvu kutoka nguvu katika jina la Yesu. Oh, Bwana wa uzima, Bwana wa rehema, njia hizi zikiumbika moyoni mwangu, nitatoka kutoka nguvu hadi nguvu ingine katika jina la Yesu. For that is your will, O God. That is your will, O God. That is your will, O God. Over my life, that is your will.
That is your will of the church. In the mighty name of the Lord. That is your will over my life. That is your will over my way. That is your will over my family. I shall go from strength to strength, from strength to strength, from strength to strength. In the mighty name of the Lord, we shall not become weaker. We shall not become strength and weaker. We shall become strong and stronger. In Christ Jesus, in Christ Jesus, in Christ Jesus, in Christ Jesus, we shall become better. We shall become better.
You are the Lord of Lords, Yes, Lord.
In the mighty name of the Lord. We love you, Lord. We love you, Lord.